Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo vikundi tofauti katika kaunti ya Kajiado vimeanza safari ya kupata mafunzo ya jinsi ya kuongeza thamani kwenye mboga na matunda. Vikundi hivyo vya kina mama vinalenga kupanda mboga zitakazowawezesha kulisha jamii na kupata riziki.
Kina mama kaunti ya Kajiado wamezamia kazi ya kukuza mboga aina tofauti baada ya kupata mafunzo na ushauri kuhusu kilimo. Baada ya kina mama hao kukuza vyakula shambani kwa kutumia mbinu za kisasa za unyunyizaji maji shambani, kongamano hili limewaleta pamoja vikundi hivi na kupata mafunzo kuhusu mbinu za kuongeza dhamani kwenye mazao yao ili kupata mapato zaidi.
Tunaambia watu wetu kilimo sasa tuachane na kufuga ng'ombe wengi, kuwaeka tu nyumbani. We do other alternatives like farming.
Na bado tunawaomba wazidi kutuendelesha na hata kutupeleka nje tuende tukaone kwingine kwa vile watu wanaendelea, ndipo na sisi tuweze kuleta maendeleo kwetu Masai.
Tumekuwa kwanza tukiwafunza mambo ya value addition. Ni muhimu sana wakulima pia wajue umuhimu wa kuongeza ama ku add value to their crops ili waweze kupata faida, kuongeza faida ambayo wanapata kwa mazao yao ya shamba.
And I've seen about value addition, tumesoma mambo mengi, tumefunzwa mambo mengi, mambo ya kitunguu, mambo ya nyanya, even to store so that they can have a market wakati how to dry it.
Shirika la Arid Lands Information Network linalenga kubadilisha maisha ya wanawake wafugaji kukumbatia upanzi wa mimea kama vile matunda, vitunguu, nyanya na maharagwe. Wanasema kuwa wanalenga kukuza vyakula zaidi ili kuwasaidia kutuliza makali ya njaa.
Women, particularly in Kajiado County, mainly concentrate on livestock, but you want women to start now also doing a bit on value addition, particularly once they harvest. Most of the time when you harvest, either you find that most people harvest at that time, so the prices at times are low, but you are keen to ensuring that women are able to add value to their crop, they're able to earn more from the agricultural enterprises.
Licha ya ukosefu wa maji kwenye sehemu nyingi kaunti ya Kajiado, wanawake hao wanapata vifaa kuhusu jinsi ya kutumia maji kidogo kwenye unyunyizaji.
Na tukaambiwa tujaribu hata sisi ya watermelon kwa sababu saa hii kuna watermelon iko hapo kwa hiyo masomo tumeambiwa ni karibu ni 400. Sasa tunaona kumbe si ng'ombe tu inaweza tusaidia, hata hiyo ukulima inaweza tusaidia.
Eneo hili na maeneo mengine ya Kajiado halijapokea mvua ya kutosha kwa miaka 4 sasa. Juhudi hizi za kina mama hao zikitarajiwa kuongeza uzalishaji wa vyakula. Wanawake pia katika eneo hili la Kajiado wameathirika pakubwa na ukame, na baadhi wao wameweza kujiunga kwa vikundi ili kufanya ukulima wa mimea kama njia mbadala ya kujipatia mapato. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.